Mungu ni mwema kila wakati. Siku ile niliyokuita ukaniitikia, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Zaburi ya 138 aya ya 3. Ninakiri kuwa Mungu ameniita na hivi kwa kufanyika kwangu kuwa padre ni zawadi na mapenzi yake Mungu kwa kanisa. Sikustahili haya yote, lakini yeye aliyeniita amenistahilisha kwa ajili ya kumtukuza yeye na wokovu wa watu wake. Ninapomshukuru Mungu pamoja nanyi kwa kuniita katika wito huu mtakatifu, naomba muungane nami kwa sekunde chache kumwombea ndugu yetu mseminari wetu Geoffrey Kivamba. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha milele wape marehemu wote, e Bwana, wapumzike kwa amani. Kwa nafasi hii na kwa namna ya pekee, mosi, namshukuru Mungu Baba Mwenyezi kwa zawadi ya uhai na wito huu mtakatifu. Ninamshukuru kwa kunijalia afya njema, kunilinda, kuniongoza na kufanikisha yote yaliyotendeka siku ya leo. Sifa na utukufu ni kwake milele na milele. Pili, ninamshukuru Mhashamu Askofu Vincent Cosmas Mwagala kwa upendo wake wa kibaba kwangu. Ninamshukuru kwa kuwa tayari kuniongoza daima kwa namna mbalimbali katika safari yangu ya malezi kuelekea daraja takatifu ya upadre, na kwa namna ya pekee kabisa kukubali kunipokea katika daraja takatifu ya upadre. Asante sana Baba kwa upendo wako mkubwa na wa pekee kabisa kwangu. Tatu, ninamshukuru Mhashamu Askofu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa kwa kuwa tayari kunipokea kama mseminari wa jimbo la Iringa na kuniwezesha kupata mahitaji muhimu ya usuyo elimu na malezi yangu kuelekea daraja takatifu ya upadre. Asante sana Baba kwa upendo na ukarimu wako kwangu. Ninapomshukuru Mhashamu Askofu Ngalalekumtwa, ninawashukuru pia mapadre, watawa na wote wenye maisha wakfu, waseminari wakubwa kwa wadogo, na waamini wote wa jimbo la Iringa kwa ujumla wao, kwa upendo, ukarimu na yote mlionitendea yaliyonifanya mimi kuwa hivi nilivyo. Asanteni sana. Nne, ninawashukuru wazazi wangu kwa kunizaa na kunilea. Ninawashukuru kwa sadaka na majitoleo yao yaliyowezesha mimi leo kuonekana hivi nilivyo. Asanteni sana wazazi wangu. Ninapowashukuru wazazi wangu, ninawashukuru pia ndugu zangu, walezi wangu, jamaa zangu na rafiki zangu wote kwa yote mlionikimu. Aidha, nazielekeza shukrani zangu za dhati kwa walezi wangu wa Seminari Kuu Peramiho, Seminari ya Mtakatifu Agustino, walimu wangu wote katika ujumla wao na wanadarasa wangu wote kwa ujumla wenu, kwa kuwa sehemu muhimu ya mimi kujifunza na kuwa na maarifa muhimu kwa ajili yangu na watu nitakao wahudumia. Asanteni sana. Ninawashukuru mapadre, watawa na wenye maisha ya wakfu na waseminari wote wakubwa na wadogo na waamini wote wa Jimbo Katoliki la Mafinga kwa sala na sadaka na michango yenu ya aina mbalimbali iliyonisukuma mimi kusonga mbele katika safari yangu ya wito huu mtakatifu. Tano, ninawashukuru paroko, paroko msaidizi, watawa na waamini wote wa parokia ya Usokami kwa majitoleo yenu na yote mliofanya ili kufanikisha haya yote yaliyotendeka siku ya leo.
Ninatambua upendo wenu mkubwa kwangu na namna mlivyotenda yote kwa moyo safi kabisa. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea bila kuchoka. Asanteni sana. Pia ninamshukuru Baba Gombera Seminari ya Mafinga Seminari, Father Basil Mzena,